فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أيوه يا فندم.
وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
طب بص، أيوه يا حبيبي، اسمع الخطبة أنا مش طب كل اسمعني بس، ما ينفعش، ما ينفعش، ما ينفعش، لازم تسمع الخطبة ده من
عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون.
يا حبيبي اسمعوا عشان الشريعة بس، ومن يعظم شعائر الله
Watukufu wa Islamu,
واخد بالك؟ فزي خطبه الجمعة مثلا،
leo tunaadhimisha
تقدر تصلي جمعه من غير خطبه؟
sikukuu ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Sisi sio wa mwanzo, bali tunaendeleza urithi wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ibada ya hija muasisi wake ni Ibrahim alayhi salam, ndo aloanza ibada hii, sisi tunaiendeleza. Tunachinja kama alivyotaka kumchinja mwanaye Ismail. Allah subhanahu wa ta'ala akamfidia, fafadainahu bidhibhin adhim. Anasema Allah, Ibrahim akafidiwa badala kumchinja mwanaye achinje kondoo kutoka peponi. Lakini pia mambo mengi yanayotendwa katika ibada ya hija ni yale ambayo yaliyotendwa na familia ya Ibrahima alayhi salam, akiwemo mke wake na mwanaye Ismail alayhi salam. Tunaadhimisha ibada ya Eid al-Adha, ibada ya kuchinja, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao hawakuwa na uwezo wa kutembelea nyumba yake Mwenyezi Mungu, mwaka ujao Allah wawezeshe waitembelee, na wale ambao wana uwezo lakini bado nyoyo zao hazijakunjuka kuitembelea nyumba ya Allah, Mwenyezi Mungu alainishe mioyo yao ili na wao mwakani waitembelee nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, baada ya hayo ambayo ni matendo ya ibada ya hija, lakini pia tusisahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tumche yeye, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwabudu, tumwabudu Allah ukweli wa kumwabudu. Ndugu zanguni, ibada ismu jamiu likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ibada ziko sampuli mbalimbali. Kutoa ni ibada, kuswali ni ibada, kwenda hija ni ibada, lakini ibada imetofautiana. Awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati sala, fa in qubilat qubilat ma siwaha wa in ruddat ruddat ma siwaha. Ibada ya kwanza ambayo mja siku ya Kiyama atahesabia kwayo ni swala. Kama hukuswali ndugu yangu ni motoni. Tusome hitima 50,000, muhalla 70 tusome, wewe hukusali, wallahi anta finnar. Swali kabla hujaswaliwa. Kama hautasali mwenyewe, unangoja usomewe hitima, unangoja uswaliwe, havitakusaidia lolote vitu hivi, anta finnari. Asiyeswali kwa riwaya nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kafiri. Tusikubembeleze, ni kafiri. Tariku swala, tariku swala. Zama za Mtume hakukuwa na tariku swala, hakupatikana.
Leo wewe ukiacha kusali wewe si Muislamu. Ili uwe Muislamu swali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zanguni, leo ni Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Hatakuwa na muda mrefu sana hapa kwa sababu watu wanakwenda kuchinja, lakini tutakuwa ni wachoyo ikiwa hatukuweza kugusia moja ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, na hasa kutoka kwa Ibrahimu alayhi salam pale alipomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'al hadha albalada amina warzuq ahlahu min athamarat. E Mwenyezi Mungu, ifanye hii nchi ya Maka ni nchi ya amani, nchi yenye utulivu, na watu wake uwaruzuku vyakula vya aina mbalimbali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jambo la kwanza ambalo Ibrahim aliomba amani katika mji wa Maka. Hakuomba chakula, hakuomba riziki, aliomba amani katika mji wa Maka. Rabbi ij'al hadha albalada amina, e Mungu ufanye huu mji wa Maka uwe mji wa amani. Jambo la kwanza katika nchi, katika dunia ni amani. Jambo la kwanza ni amani, ndugu zanguni, msidanganywe na watu wanaosema jambo la kwanza ni haki. Haki haiwezi kupatikana bila amani. Haki huwezi kuipata bila amani. Unadai ploti yako, umenyang'anywa, umedhulumiwa na serikali, umedhulumiwa na mtu, ploti yako utaipataje kama hakuna amani? Amani ishachafuka, utaipataje ploti yako? Mtu kakuibia hela yako, kakunyang'anya mali yako, utaipataje mali yako kama hakuna amani? Kwanza amani iwepo, ndio baadaye ije haki. Tunaongopewa na watu kwamba kwanza haki, kwanza haki, hakuna kitu hiki, kwanza amani. Oktoba 29 yaliyojiri mliyaona, na kama hukuyaona uliyasikia, kama hukusikia uliambiwa na watu walioshuhudia. Hali ilikuwa mbaya sana. Waislamu tunaunga mkono hoja tume ya Mzee Chande, yale aliyoeleza ni sahihi, tunaunga mkono Waislamu. Waliotuhumiwa wachukuliwe hatua. Na hii tume aliyounda rais ya sasa inayochunguza wale waliohusika, nayo tunaiomba iwe na uadilifu, isijali cheo cha mtu, isijali rangi ya mtu, isijali wanasiasa wake au ni kiongozi wa dini, isijali. Tunaiomba hii tume ya rais iwachukulie hatua wale wote ambao walihusika na kupanga mikakati ya machafuzi ya Oktoba 29. Ndugu zangu, bila amani misikiti haiswaliwi. Bila amani hakuna kitakachofanyika katika nchi, si biashara, si kilimo, si ibada, si usafiri, hakuna kitakachofanyika bila kuwa na amani. Tunaomba amani itawale, tunaomba amani itawale katika nchi yetu. Tumuombee Rais, Mwenyezi Mungu ampe umri mzuri, umri bora, umri wa kuendelea, amalize muda wake. Na wale ambao wanamwombea mabaya, Mungu awaangamize kama alivyoangamiza watu wa kaumu Lut na wengineo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zanguni, kwa kuwa ni Eid al-Adha, tusipoteze muda sana, bali tuseme kwamba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwaka mwingine. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia Waislamu Idi yenye baraka, Idi yenye kheri. Waislamu tuchinje, tuchinje vya halali insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie na atujalie mwisho mwema. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ala rasulillah. Nawapa salamu zaidi Waislamu wote wa Segerea, wote wa Tanzania. Taqabbalallahu minna wa minkum. Jazakallahu khairakum Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ali bin Juma Shamte Ngunga. Nawatakia salamu zaidi Waislamu wote kwa kusema kwamba Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, Idi yenye heri. Allah atufanyie wepesi Waislamu wote katika nchi ya Tanzania na duniani kote. Kwa kuwa Allah amefanya wepesi katika nchi yetu ya Tanzania sasa hivi, tumeshiriki kwa pamoja. Kwa miaka yote huwa tunatokea mgawanyiko, lakini kwa Idi hii Allah amejalia kisimamo kilikuwa kimoja kwa Afrika Mashariki na ametufanyia wepesi, tumesali kwa pamoja. Kwa tunamshukuru Allah na atujalie kuendelea kuwa na mshikamano wa Waislamu wote wa Tanzania na dunia nzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Mavura. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tumepata wasaa, Mwenyezi Mungu ametupa uhai ija ya kuchinja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu wale ambao amewapa wasaa, basi leo watumie fursa hii kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoanza baba yetu Ibrahim kupitia mwanaye Ismail alayhi salam. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ibada hii. Baada ya ibada hii Mwenyezi Mungu ametuasa kwamba tufanye mambo ya kheri. Kufanya jambo la shari siku ya leo ni sawa na kufanya jambo la shari au kufanya maasi mbele ya Allah Subhana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu Waislamu siku ya leo kuitumia kufanya mambo mazuri, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha na kuacha yale yote ambayo ameharamisha. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, nawatakieni salamu ya Idi, Idi al-Adha. Wallahi tunaomba Allah tabaraka wa taala awajalieni shughuli ya Idi iende kwa amani na utulivu kabisa, na tusisahau kila tunapofanya takbira tumwombee dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amani itulie katika Tanzania hii. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hamisi Juma. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiswali swala hii Eid al-Adha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba atubariki katika mwendelezo wa Idi yetu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah kwa kutufikisha na kuiona salatu adhuha kwa pamoja. Tunamshukuru Allah katufanyia wepesi na tunamuomba atufikishe katika Idi nyingine.